Kabla hatujaenda break, nitapenda niongee na mwalimu wa Utoto Mtakatifu ambaye anafanya vizuri sana wa watoto, ambaye anaendelea kuwaunda watoto hawa kimaadili ili waendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu katika roho na kweli na kuendelea kumtafakari Mwenyezi Mungu hasa katika zama hizi za utandawazi. Na pembeni yangu basi napenda niongee na mwalimu wa Utoto Mtakatifu ambaye atakwenda kujitambulisha na kisha tutaongea mawili matatu yanayohusiana na kongamano hili. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza hongera kwa kazi kubwa, tugeukie kule kwenye kamera. Hongera kwa kazi kubwa ambayo umekuwa.
Asante, namshukuru Mungu, sifa kwake Mungu anayetustahilisha kufanya hivi.
Ndio, hongera sana. Nakumbuka nilikuwa naongea na mwandishi mmoja wa Tech, akaniambia wewe ndiye ambaye kwenye yale matukio makubwa ya majimbo wewe unaenda kuwafundisha watoto.
Ndio.
Hongera sana kwa kipaji kikubwa ambacho umejaliwa.
Asante sana kumtangaza.
Sababu kuna matukio makubwa ambayo tumeyashuhudia hivi karibuni, hususan uaskofusho na kusimikwa kwa ile jimbo jipya na askofu mpya, yamekuwa ni matukio ambayo yamepambwa sana na Utoto Mtakatifu. Bila shaka ni kazi yako.
Ni kweli namshukuru Mungu katika hilo.
Hongera sana. Amano. Vigumu kiasi gani kukaa na watoto na kuwa manage kwa wingi wao kutoka majimbo yote Tanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kupitia kongamano hili mimi binafsi sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu hili sio kongamano la kwanza kushiriki. Makongamano ya Ekaristi tulishashiriki kama watoto jimbo kuu la Mwanza, jimbo kuu la Tabora na hata Iringa tulishiriki. Kwa hiyo hili linapokuja Dar es Salaam tena sisi kama wenyeji hatukuona kwamba kuna tatizo lolote, kwa sababu tumeshakuwa ni wazoefu.
Kipekee ambayo kwa siku hizi mbili tangu juzi watu wameripoti mpaka leo siku ya pili, kuna changamoto yote kipekee ambayo imetokea pengine ambayo imewatia amsha?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nikuhakikishie tu, kati ya makongamano ambayo tumefanya kitaifa, kikanda, hili ni kongamano la kipekee ambalo hatujaona dosari lolote. Watoto kama mnavyoona wanafurahia. Tena hata wengine ukiambia jamani tunaondoka leo, sema hapana, tuendelee kukaa. Tunaamini kabisa kwamba hii Udugu Kuponya Ulimwengu imekuja kutuponya sisi walezi na watoto. Hatujaona changamoto yoyote. Yani kwa kweli kila kitu kinaenda kadri ambavyo kilipangwa na sisi wana Dar es Salaam.
Wewe ni mwenyeji wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam kwa sasa, si ndio? Mwitikio wa watoto, uhudhuriaji wa kongamano kwa jimbo Katoliki la Dar es Salaam upoje? Maana mtoto wa kwanza kuongea naye ameniambia ametokea parokia Kigamboni na wamekuja watu wawili tu. Kulikuwa na ugumu kiasi gani kuwavuta watoto kuja kwenye kongamano na kuzingatia sisi ni wenyeji hapa Dar es Salaam?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, labda tunaye hakujua utaratibu, mwitikio ni mkubwa. Yaani kama tungeruhusu kwamba kila parokia ilete watoto pasingetosha, isipokuwa utaratibu uliowekwa na waratibu wakubwa ni kwamba kila jimbo lituletee watoto 10, na Dar es Salaam kwa sababu ndio tunao host, ndio wenyeji, kwamba tuwe na watoto wasiozidi 300. Kwa hiyo ina maana sasa tukaona jimbo kuu la Dar es Salaam lina parokia zaidi ya 100 kama na 60 hivi. Sasa tukisema hao turuhusu kwamba kila parokia ilete watoto ingekuwa shida. Ndio tukasema walau kila dekania ituletee watoto 20. Na zile dekania ukizigawa ndio unaona sasa kila parokia inaleta watoto wawili wawili tu. Lakini kwa kweli kama wangewaruhusu kwamba watoto waje kadiri ambavyo wanaweza kuchangia, na kuhakikishia ndugu mtangazaji, Dar es Salaam tungekuwa zaidi ya watoto 10,000 hapa. Kulingana, kwa sababu tunapokutana matukio ya kijimbo ambayo yanatukutanisha kwa shughuli za kijimbo, watoto huwa wapungui watoto kama 7,000 8,000 ya kijimbo. Kwa hiyo sasa tunapokutana kama la kitaifa, naamini wangekuwa ni wengi zaidi. Na ndio maana unaona yani walivyo walimti kwamba ni watoto wawili wawili ama watoto 300 tu. Kuna parokia nyingine hawakufika, lakini kwa ukweli Dar es Salaam wana mwitikio mkubwa. Wana mwitikio mkubwa kabisa. Yaani hapa tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba hawa waliofika sasa wanakuwa ni mabalozi kwa watoto wenzao ambao hawakuweza kufika.
Hongera sana. Maana nikasikitika nikasema tu hapa wenyeji kabisa, alafu ametoa watoto wawili, kumbe ni utaratibu ambao ulipangwa. Hongera, hongera sana, hongera. Labda ni nini ambacho kimewasababisha mtenganishe makambi, kambi ya watoto na kambi ya wakubwa peke yao?
Ndugu mtangazaji, asante sana. Unajua na mimi hapa ni mtoto Ila sasa mimi ni katoto kakubwa. Mimi ni katoto kakubwa. Ndio maana unaona niko na njano. Sasa ninyi watu wakubwa, ninyi watu wakubwa. Wakati mwingine tukaa pamoja, mnaongea kikubwa kikubwa. Sisi watoto na kama mnavyoona, mara tucheze lede, turuke luke, haviingiliki, tukasema basi ngoja sisi angalau tujitenge, tuwe tofauti na wale wakubwa. Na kwa bahati nzuri tukasema kwa tunakuja huku chuo kikuu. Lakini mmoja pia ya kuja huko chuo kikuu ni sehemu ya darasa. Walio wengi bado wako shuleni. Wanapokuja kuona chuo kikuu cha Dar es Salaam wanakuwa na hamu kwamba Ni na mimi siku moja nitafika, na nakuhakikishia kati ya walioshiriki kongamano hili 80% lazima atakuja kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu tayari wamepaona, wameona mandhari yalivyo mazuri, na hata makongamano tunayokuwa tunafanya wakati mwingine watoto wanalalia mikeka, lakini this time wamelalia magodoro, wamelala sehemu nzuri, wanakula vizuri, wanafanyaje.
Amina, amina.
Kwa hiyo ni motivation inayowafanya waendelee kuwa na hamu ya kulipenda kanisa na kupenda kusoma, kwa sababu mwisho wa siku watakuja mazingira hapa chuo kikuu. Kwa hiyo ndio maana tumesema tuje hapa chuo kikuu ambapo pia tuna darasa lingine ambalo litawafundisha watoto. Lakini pale kama unavyoona ni mazingira tulivu kwa kweli. Maeneo yanatutosha kulala, ya michezo, kila kitu kiko salama. Kule Msimbazi walipo wenzetu kasema wakae wakubwa, wao waendelee waongelea kikubwa, lakini sisi tubaki na mambo yanayoendana na utoto wetu.
Kwa upande wa watoto umesema kunakuwa na uwakilishi kutoka parokia na madekania. Kwa upande wa watu wazima mmefanya kama watoto au wenyewe ukiamua tu kwenda unaenda?
Okay. Sasa kwa upande wa watoto walezi wao waliotoka kidekania, kila dekania imekuja na walezi wawili. Kwa hiyo tayari parokia kama imewakilisha watoto wawili wanatazamwa na walezi wawili wa kidekania. Kwa hiyo tusingeleta kuleta walezi wote. Na wale ambao wamekuja kwa ajili ya watoto wanakaa na watoto. Isipokuwa wale ambao sasa wamekuja kwa ajili ya kusikiza semina tu ya kongamano hili wako kule Msimbazi Center, lakini wengine wanaokaa na watoto waliokuja kwa tiketi ya watoto tuko nao. Labda nikuhakikishie ndugu mtangazaji, siku ya kilele ndipo utaijua sura ya Dar es Salaam kwamba watoto wakoje. Kwa sababu tunategemea kwamba parokia zote za jimbo kuu la Dar es Salaam zitaleta watoto.
Siku hii hakuna selection ya kwamba waje wangapi, ni wote.
Watakuja kule, watakuja kule, tutakutana kule kule uwanjani. Na hata baadhi nafikiri kesho siku ya maandamano hizi parokia za jirani huwa tutaungana nao kutoka hapa chuo kikuu kuzunguka mpaka parokia ya Ubungo Msewe. Kwa hiyo baadhi ya watoto watatoka maparokiani watakuja kuungana na hawa. Lakini kwa walioko kambini ni hawa.
Kwamba wale wengine ambao watatoka nyumbani watajiunga na watoto wenzao, lakini baada ya kumalizika kwa maandamano na adhimisho la misa takatifu wao watarudi nyumbani kama kawaida kujiandaa na adhimisho la kesho kutwa.
Yes. Ndio.
Basi hongera sana kwa utume mzuri ambao unaofanya. Sina shaka mzuri kabisa kama ambavyo ilivyo kawaida yako.
Kwa kweli tuombe Mungu. Tunategemea hao watoto 300 sasa. Kama wameweza kuona kwamba mwalimu wao anaenda majimbo mengine kuhamasisha na watoto wanafanya vizuri. Sasa ndio tunataka tuitambulishe sura ya Dar es Salaam kwamba ikoje. Watoto wamejiandaa hasa. Kwa hiyo tunategemea siku hiyo. Nadhani mmeona vidokezo kwamba wameimba wimbo naambia karibuni Dar es Salaam ndio hii. Kwa hiyo sasa hata siku hiyo kuna kitu kingine kipo.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Basi nakutakia utume mwema na usimamizi mwema wa watoto. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tukipata nafasi tutaongea tena baadaye.
Amina. Sina pia tunashukuru Mungu kupitia ninyi ambao mmekuwa mkitoa habari, mnazifikisha kwa wale ambao hawako karibu na sisi. Kwa kweli tunatambua utume wenu wa Jugo Media na hata media nyingine. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu yale tunayoyafanya yanaonekana na mtu hata ambaye hayuko pamoja na sisi kupitia vyombo vyetu vya habari vya kanisa. Tayari wengine wanasali pamoja na sisi, wanasikiliza mafundisho hata kama hawako karibu na sisi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amina, tunashukuru sana.
Haya, asante.
Nakutakia wakati mwema kaka.
Amina.
Asante. Naam, huyo alikuwa ni mwalimu wa watoto mtakatifu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam akitueleza mawili matatu kuhusu kongamano tano kitaifa ambalo linaendelea katika kambi hii ya watoto iliyopo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa hivi watoto wameenda kupata chakula kwa mafupi na kisha watarejea kwa mada inayofuata. Nikukumbushe tu kwamba kesho kuanzia saa 3 asubuhi atafanyika maandamano ya Ekaristi Takatifu ambayo yatatoka kuanzia maeneo haya ya Chuo Kikuu kuelekea katika parokia ya Ubungo Msewe, na kisha itafanyika adhimisho la misa takatifu pale katika parokia ya Ubungo Msewe. Endelea kukaa karibu na Jugo Media, endelea kukaa karibu na Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, ili sote kwa pamoja basi tuendelee kutafakari matendo haya makuu ya Mungu. Lakini kwa upande wa kambi ya watu wazima kule Msimbazi kutakuwa na maandamano ambayo yatatokea Chuo Kikuu Kishiriki cha Duse kule cha Ng'ombe, na kisha yatahitimishwa katika viwanja vya Msimbazi, na baada ya hapo basi itafanyika adhimisho la misa takatifu na kisha kuabudu sakramenti ya Ekaristi takatifu na mada chache ambazo zitatolewa tayari kwa maandalizi ya hitimisho ambalo litafanyika siku ya Jumapili tarehe 15 katika uwanja wa Uhuru, au vijana wa Dar es Salaam wanapenda kuita shamba la bibi, uliopo hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi kwa machache haya ambayo tumeongea na wachache kwa uwakilishi, basi nikutakia wakati mwema. Tutarudi baadaye kwa ajili ya kuendelea na mada zinazofuata. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media, niko Juventa Mahela pamoja naye Daniel Anton Lingwentu na Ibrahim Golezi walioko kule viwanja vya Msimbazi, na hapa tupo mimi Peter Kisoki, Ben Kiko Ludovic pamoja naye Elizabeth Kipangula. Sote kwa pamoja tunakutakia wakati mwema. Tutarudi baadaye kuungana pamoja nawe tena katika mada zinazofuata. Hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako.